Deliverance, prosperity, and a good life.
Kufunguliwa, mafanikio na maisha bora.
Prosperity and a good life.
Mafanikio na maisha bora.
I am repeating.
Ninarudia,
I'm calling it the school of faith,
ninaita darasa ama shule ya imani,
the school of faith and healing,
shule ya imani na uponyaji, miujiza, ishara, miujiza, kufunguliwa, mafanikio na maisha bora.
miracles, signs, wonders, deliverance, prosperity, and a good life. You see, miracles, they don't just happen.
Unaona, miujiza haitokei tu mara moja.
Healings, they don't just happen.
Uponyaji hautokei mara moja.
Deliverance, they don't just happen.
Kufunguliwa hautokei mara moja.
There is something that must be done
Kuna vitu lazima viwe vimefanyika
for something to be released.
kwa kitu ili kupatikana.
And if God is going to release something in your life,
Kama Mungu anakwenda kuachilia kitu katika maisha yako,
then your heart must be very well prepared.
moyo wako unatakiwa uwe umeandaliwa sana.
And if you're going to benefit in these foundation classes,
Kama utakwenda kufaidika na madarasa haya ya msingi,
then make sure that you're always here on time
hakikisha upo hapa ndani ya muda
and you take very careful everything that we are teaching.
na unazingatia kila kitu tunachokufundisha.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
My first series for today
Mfululizo wangu wa kwanza kwa leo
is the God kind of life.
ni aina ya maisha ya kiungu.
The God kind of life.
Aina ya maisha ya kiungu.
The God kind of life.
Aina ya maisha ya kiungu.
You see, one of the greatest revelation that one can receive,
Ufunuo mkubwa ambao mtu anaweza kupata,
or one of the greatest revelation that one can have,
ufunuo mkubwa mtu anaweza akawa nao
is the revelation of the life of God in him.
ni ule ufunuo wa kujua maisha ya Mungu ndani yake.
The revelation of the life of God in him.
Ufunuo wa kujua maisha ya Mungu ndani yako.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Because Christianity is not a religion.
Kwa sababu Ukristo sio dini
And Christianity is not a philosophy.
na Ukristo sio falsafa,
And it's not even a moral life or a moral system.
sio tamaduni,
It's not even a moral system.
sio tamaduni.
Christianity is the God kind of life in someone who believes in God.
Ukristo ni aina ya maisha ya Mungu ndani ya mtu anayemwamini Mungu.
Christianity is the impartation of the God own life
Ukristo ni mguso ama uwekezaji wa Mungu wa maneno yake ndani yake
in the life of a believer.
katika maisha ya mwamini.
Christianity is when God takes his life
Ukristo ni pale Mungu anapochukua maisha yake
and releases that life in the life of a human being.
na anayaachilia yale maisha ndani ya mwanadamu.
So Christianity is an impartation of the God kind of life
Kwa hiyo Ukristo ni uwekezaji wa maisha ya Mungu ama Mungu maisha yake ndani ya mtu fulani, ndani ya mwanadamu.
in the human being. That is when you begin to experience the joy of God.
Hapo ndipo utaanza kufurahia uzuri wa Mungu,
When that life is actively working in you.
pale hayo maisha yatakapokuwa yanafanya kazi ndani yako.
You may know that you are forgiven.
Unaweza kujua kwamba umesamehewa,
And many believers knows that they are forgiven.
na Wakristo wengi wanajua kwamba wamesamehewa,
But very few understand
lakini wachache wanaelewa
that they have the God kind of life.
kwamba wana aina ya maisha ya kiungu ndani yao.
Very, very few understand.
Wachache sana wanaelewa.
And you know, the faith of God in the man
Imani ya Mungu ndani ya mwanadamu
begins to work when someone understands.
inaanza kufanya kazi pale mtu anapokuwa na uelewa,
Because understanding is the key in everything in the kingdom of God.
kwa sababu uelewa ni kila kitu katika ufalme wa Mungu.
When you understand how God operates,
Unapoelewa jinsi Mungu anafanya kazi,
and when you understand what God has given you,
unapoelewa kile kitu Mungu amekupa,
it begins to work much better in your life.
inaanza kufanya kazi vizuri ndani ya maisha yako.
You begin to appropriate, to use it Much better.
Unaanza kukitumia kile kitu Mungu ameweka ndani yako vizuri.
You begin to dig much deeper into the knowledge of God.
Unaweza ukaenda ndani zaidi katika ufahamu wa Mungu.
You see, the more you know God,
Zaidi unavyomjua Mungu,
the more you chase darkness away from you.
zaidi unapofukuza giza lililokuwepo ndani yako.
The more you know God, the more you chase darkness away from you.
Zaidi unavyomjua Mungu, ndivyo zaidi unapofukuza giza ndani yako.
And this God kind of life that we are talking
Na hii aina ya maisha ya Mungu tunayozungumzia
is what the Greek call Zoe.
ni kile ambacho Wagiriki wanaliita zoeni.
Zoe, just that way, Zoe, Z-O-E.
Zoeni, O-E,
Zoe, Z-O-E, Zoe. Praise the name of Jesus.
Zoe. Bwana Yesu.
Means the God kind of life.
Zoe inamaanisha aina ya maisha ya Mungu.
It means the life of God in the human being.
Inamaanisha maisha ya Mungu ndani ya mwanadamu.
It means the character of God in the human being.
Inamaanisha tabia ya Mungu ndani ya mwanadamu.
It means the nature of God in the human being.
Inamaanisha uhalisia wa Mungu ndani ya mwanadamu.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
When you have the life of God in you,
Unapokuwa na maisha ya Mungu ndani yako,
demons can never near you.
mapepo hawezi kukaribia.
The problem is this.
Tatizo ni hili.
A lot of believers believe
Waamini wengi wanaamini kwamba wamezaliwa mara ya pili.
that they are born again, which is the truth.
Hiyo ni kweli kabisa.
And they believe that they are forgiven,
Na wanaamini kwamba wamesamehewa.
which is the truth.
Hiyo ni kweli pia.
The problem is that they know so little about the life of God in them.
Tatizo ni kwamba wanajua kidogo sana kuhusu habari ya maisha ya Mungu ndani yao.
They know so little about the power of God in them.
Wanajua kidogo sana kuhusu nguvu za Mungu ndani yao.
And as the result, they don't use that power of God.
Na matokeo yake hawaitumii ile nguvu ya Mungu ndani yao.
They don't use that life of God.
Hawatumii yale maisha ya Mungu ndani yao.
Because when the life of God is in you,
Maisha ya Mungu yanapokuwa ndani yako,
darkness can never stay in you.
giza haliwezi kukaa ndani yako.
Darkness can never dwell in your life.
Giza haliwezi kukaa katika maisha yako.
Because the life of God and the darkness can never stay together.
Kwa sababu maisha ya Mungu na giza haziwezi kukaa pamoja.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says in the book of John, chapter number 1, verse number 1 to verse number 4.
Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4.
You read and then I follow.
Yohana sura ya kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo mlimokuwa uzima, na ule uzima, Biblia inasema hapo mwanzo palikuwa na neno.
Praise God. The Bible says, in the beginning was the Word. In the beginning was the Word.
Hapo mwanzo palikuwa na neno, na hilo neno lilikuwa kwa Mungu.
And the Word was with God. And the same,
Na wakati huo huo,
if we are being fair to English,
kama tukiwa tukifanya fair kwenye English,
or if we are being fair to language,
tukiwa tukifanya fair kwenye lugha,
we will say, and the Word,
tunasema na lile neno, na lile neno lilikuwa pale mwanzo na Mungu.
and the Word was in the beginning with God. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And I say, all things were made by him.
Na kila kitu kilifanywa na yeye.
Whom?
Ni nani?
The Word.
Yule neno.
All things were made by the Word.
Vitu vyote vilifanywa na neno.
And without the Word
Pasipokuwa na neno
was not anything
hapakuwa na kitu chochote
made that was made.
ambacho kilifanyika kilichofanyika.
Without the Word, nothing was made.
Pasipokuwa na neno chochote hakikufanyika.
And he said, and in him
Akasema ndani yake palikuwa na uzima.
was life. In the Word.
Katika neno, ndani ya lile neno Palikuwa na uzima.
Understand this. In the Word, there was In that word which was with God, there was life.
Katika lile neno ambalo lilikuwa na Mungu palikuwa na uzima, na ule uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru.
And the life, and the life was the light. The life which was in the Word was light, and the darkness.
Ule uzima ambao ulikuwa ndani ya lile neno ulikuwa ni nuru na giza.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
It was the light of man.
Ni ile nuru ya mwanadamu, lile neno.
He said, that word, in that word, there was light.
Katika lile neno palikuwa na nuru, na ile nuru ilikuwa ni nuru kwa watu.
And that light was the light of men. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
That is the way.
Hiyo ndio maana ya zoe.
That is the way, the God kind of life.
Zoe, aina ya maisha ya kiungu.
You know, when a baby is born,
Mtoto anapozaliwa
she has the human life.
ana aina ya maisha ya kibinadamu,
She has the human life.
ana maisha ya kibinadamu.
And when somebody is born again,
Lakini mtu anapozaliwa mara ya pili
he has the nature of God.
ana asili ya kiungu,
He has the God kind of life.
ana aina ya kiungu, ana aina ya maisha ya kiungu.
That means the Bible is saying,
Biblia inatuambia
in the beginning, there was the Word.
hapo mwanzo palikuwa na neno, na lile neno
And this Word is what created everything.
lilifanya kila kitu, na linasema katika lile neno palikuwa na uzima, na ule uzima
And it says, in that Word, there was life. And that life was the light of men.
ulikuwa nuru ya watu.
If you go ahead, the Bible says, a light shines in darkness, and darkness cannot comprehend it.
Ukienda mbali zaidi, Biblia inasema na ile nuru inang'aa gizani, na giza halitoiweza.
Light shines in darkness,
Giza lina nuru inang'aa gizani, na giza halitoliweza.
and darkness cannot comprehend it. And that's why we are saying, when the life of God is in you,
Na hivyo ndio maana tunasema maisha ya Mungu yakiwa ndani yako,
it means the light of God is in you.
inamaanisha nuru ya Mungu ipo ndani yako.
And when the light of God is in your life, and darkness can never be in your life.
Na nuru ya Mungu ikiwa ndani yako, giza haliwezi kuwa katika maisha yako, kwa sababu nuru inang'aa gizani na giza inakimbia.
Because the light shines in darkness, and darkness runs away. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
David said in the book of Psalms,
Daudi anasema katika kitabu cha Zaburi,
chapter 119,
Zaburi kitabu cha
119,
119
verse 105.
mstari wa 105, Zaburi 119 mstari wa 105.
The Bible says, your word is a lamp to my feet.
Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu,
Your word is the lamp to my feet
neno lako ni taa ya miguu yangu.
and a light to my path.